Sisi ni wanufaika wa uwepo wa hiki chuo hapa, kwa maana kwamba hawa wote ni wateja wa bidhaa zetu zinazopatikana katika wilaya yetu ya Mkinga. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana. Kozi ikiisha tunakuwa na masikitiko. Lakini faida ya pili, tuna imani hao vijana watamaliza watatupatia wa kutosha, kwa sababu wilaya yetu moja ya changamoto kubwa tulionayo ni masuala ya uhamiaji haramu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa maana utatupatia timu ya vijana ambao watabaki Mkinga, na sisi kamati ya usalama wa wilaya tuko tayari kuwapokea na wataishi vizuri sana kuliko inavyotegemewa. Afande CGI, sisi katika wilaya ya Mkinga kwa sasa nimejaribu kuangalia, nikupongeze binafsi, tumeupata wimbo pekee kutoka kwenye jeshi letu la uhamiaji, kwa maana wimbo wa kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tupige makofi ndugu zangu. Tumeona wasanii, lakini kwa maana kwa upande wa vikosi vyetu ni jambo la kipekee. Wimbo ni mzuri, na nilikuwa namuomba hapa mwakilishi wa katibu mkuu Daharamu hapa anipatie na mimi utume kwenye magrupu yetu mbalimbali. Ni wimbo wenye hamasa. Kwa sasa sisi kama wilaya ya Mkinga tunashukuru amani na ulinzi na usalama iko vizuri, vikosi vyetu vinafanya kazi ya kipekee, utulivu upo, na kwa sasa tupo kwenye zoezi kubwa ambapo ni swala la watu kujiandikisha, wananchi mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue wito huu kuwaomba na viongozi. Unaweza ukakuta tunawaambia wananchi, lakini na sisi viongozi hatujajiandikisha. Sasa vitabu vya dini vinasema usiwaambie watu kuwahamasisha wafanye yale ambayo wewe mwenyewe ufanye. Na maeneo yaliyoonyesha changamoto kubwa ni maeneo ya mijini, na mijini ndo tunakaa sisi, Dodoma, Dar es Salaam. Uchaguzi wa serikali za mitaa pale ndo tunaenda kutengeneza timu nzuri pale chini. Ukiwa Dar es Salaam unashangaa mtu anazungumza mtaa anamtaja waziri haufai. Ukweli ni kwamba kule chini serikali yetu ya Tanzania imekaa vizuri, kule chini kunatosha kabisa kufanya maamuzi. Mfano mdogo ni kwamba hata ardhi kwenye vijiji wana mamlaka ya kutoa mpaka ekari zisizozidi 50, na wanakaa kwenye mkutano, wanampitisha mtu na wao ndo wanaamua. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajikita kwenye uchaguzi wa mwakani wa bunge na madiwani, lakini ukweli usiopinga kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ndio watu, ndio viongozi wanaenda kushughulika na kero na maisha ya wananchi ya kila siku. Tunapaswa kubeba kwa uzito huu, lakini mkoa wa Tanga sisi chini ya mkuu wetu wa mkoa tunaongoza kitaifa. Tukipata makofi si vibaya sana, tutashukuru katika hilo. Kwa waziri wakati anazungumza tulikuwa tunaongoza kitaifa, tulikuwa na asilimia 54, lakini mpaka jana tuna asilimia 71, na safari inaendelea. Siku 4 tunataka kumaliza asilimia 100. Wilaya moja wetu katika mkoa wa Tanga tayari na asilimia 103. Ni imani yangu kwa maana tukitoka hapa tutaenda kushiriki jambo hilo la kujiandikisha, siku bado kuanzia 11 mpaka 20, lakini mwisho wa siku baada ya hapo ukishajiandikisha ni kwenda kupiga kura. Lakini la kipekee sio tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. La kwanza tunamshukuru kwa miradi mikubwa aliyotupatia katika wilaya ya Mkinga. Tuna mradi mkubwa kwa uchache ni utaje una wa bilioni 35 ambao ni maji kutoka Mto Zigi Tanga kwenda kwenye mji wa Horohoro, ambapo hadi chuo cha Rafael Kubaga kitakuwa ni wanufaika katika eneo hilo. Huu ni mradi mkubwa sana. Lakini la pili, mahusiano yake makubwa ya kidiplomasia. Juzi tulikuwa tunazindua shule ya kipekee ambayo hiyo shule tumepata wadau kutoka nje, na gharama za ujenzi pale ni pesa nyingi, zaidi ya bilioni 13 zimetumika kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wametupatia zile pesa ambazo vinginevyo zingetoka kwenye kodi yetu. Lakini la kipekee na la mwisho ni kwamba kwenye swala la umeme mkoa wa wilaya yetu ya Tanga, wilaya yetu ya Mkinga tayari tumeshafika asilimia 100, vijiji vyote vina umeme. Na kwenye vitongoji tumeshaenda tumefika asilimia 70. Kazi kubwa imefanyika. Sisi kama wanamkinga tunaendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasema kabisa kazi iendelee. Na sisi wanamkinga tunakushukuru madamu kwa kuja bosi wetu, tunakushukuru sana, Mungu akubariki, na tuna imani Mungu atakusimamia uweze kufika salama unakokwenda.